Tumezungumzia jumla ya magonjwa mengi yaliyopo kwenye ili swala zima la mfumo wa mkojo, na ninaamini huko baadaye tutapata nafasi ya kujadili moja baada ya jingine ili watu wetu waweze kujifunza na kuelewa. Lakini tukizungumzia kwa ujumla sababu, of course umeongelea mwishoni pale ajali labda nini, lakini sababu za kwa ujumla ambazo zinasababisha haya magonjwa ya mfumo wa mkojo ni yapi, kwa kuzitaja tu kwa uchache?
Kwenye mfumo wa mkojo tunaweza tukawatenganisha magonjwa kulinganisha na umri ya kwanza. Sababu tunajua jinsia ni moja ya kiume, lakini inaweza kumpata wa kike na wa kiume. Kwenye eneo ambalo lina, tutaanza labda na saratani. Eneo ambalo ni industrial, kuna viwanda vingi na hawatumii zile kemikali zinaathiri, huwa zinaathiri vibofu, inaweza kaathiri figo, mfumo wote ikaathiri. Sehemu ambako labda kuna TB sana au sehemu ambako hizi ambao tunasema kifua kikuu inaweza kikasambaa, haitwi kifua kikuu tu, lakini kikaenda nje kikaingia kwenye figo na kikaathiri pia. Kuna race nyingine wanatengeneza, let's say Indians, na kwenye hizo tunaita Caucasian, hao watu wenzetu huwa wanapata mawe sana. Lakini pia kwa Afrika sasa tunaanza kuona kabisa kwamba watu wanapata mawe kwa sababu ya kutokunywa maji ya kutosha. Unaona, na wanapata dryness, wanapata joto sana lakini hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo replacement ya kwenda kwa hamna. Wakati mkojo unachujwa kwenye figo wanapata mawe. Kwa hiyo unajua kuangalia inategemea na geographical area. Sehemu ambako watu wanaishi umri mrefu, let's say Europe, si ndio? Na Africa kutokana na mambo ya race, unaona tunapata tezi dume sana kama umri umeenda juu. Na hilo tezi dume linaweza likawa ni saratani au linaweza sio saratani. Na asilimia kubwa mara nyingi tunasema ni BPH inakuwa sio saratani.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia, tunaangalia mara nyingi haya magonjwa yanategemea na eneo gani ilipo. Kwa mfano nitarudisha kitu moja. Kwa upande wa wanawake mara nyingi katika sehemu ambako kwa na tairi sana, wanawake FGM, tohara ile ilikuwa wanapata zaidi mkojo unakata kutoka.
Wale wanawake wanaotahiriwa wanaofanya tohara.
Anapata sababu wakati mwingine wanakata ile eneo la mkojo. Kwa hiyo inatengeneza kovu ambalo linasababisha nini? Inasababisha mkojo usitoke vizuri.